The Word of God is truth. The Word of God is light. The entrance of God's Word to your heart will change your life. Hear it, receive it, let it guard your heart. Speak it and do it. Turn your life around, oh, hear it, receive it. Let it guard your heart, oh, with a Rhapsody with Helen. Ignite your life today. Rhapsody Audio with Helen.
Shalom. Kipekee kabisa napenda kukaribisha katika kipindi kizuri cha neno la Mungu kwa njia ya Rhapsody ya Uhakika. Leo ni Jumapili ya tarehe 7 ya mwezi wa 4 ya mwaka 2024. Asante Mchungaji Chris Oyakhilome kwa ujumbe wa neno la Mungu kwa njia ya Rhapsody ya Uhakika. Nakushukuru sana mchungaji. Ujumbe wetu wa Rhapsody leo una kichwa kinachosema kizazi cha kifalme. Kizazi cha kifalme. Mstari wetu wa ufunguzi unatoka kwenye Ufunuo wa Yohana sura ya 5 mstari wa 10. Neno la Mungu linasema, akawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi. Haleluya. Mchungaji anaanza kwa kusema, je, haishangazi kwamba katika maandiko yote Ibrahim kamwe hakuwahi kutajwa kama mfalme? Lakini akawa baba wa wafalme. Katika Mwanzo sura ya 17 mstari wa 6, Mungu alimwambia Ibrahim, nitakufanya uwe na uzao mwingi sana, nami nitakufanya kuwa mataifa na wafalme watatoka kwako. Haleluya. Mungu alirudia jambo lile lile kwa Yakobo, mimi ni Mungu Mwenyezi, uzidi ukaongezeke, taifa na kundi la mataifa watatoka kwako na wafalme watatoka viunoni mwako. Hiyo ni Mwanzo sura ya 35 mstari wa 11. Haleluya. Kwa hiyo Mungu alitoa agizo kwamba kutoka kwa Ibrahim wafalme wangetokea. Wow. Kisha tunakuja kwenye Agano Jipya na Ufunuo Yohana sura ya 1 mstari wa 5 na wa 6 inafunua kweli tukufu kwamba kupitia kazi ya ukombozi ya Bwana hajatuosha tu kutoka katika dhambi zetu, bali ametufanya kuwa wafalme na makuhani kwa Mungu. Nayo inasema, yeye atupendaye na kutuosha dhambi zetu katika damu yake na kutufanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu, naye ni baba yake. Utukufu na ukuu una yeye hata milele na milele. Amina. Sasa tunashiriki katika urithi wa ufalme. Mungu atukuzwe. Haleluya. Mchungaji anaendelea kwa kusema, kumbatia utambulisho wako. Wewe ni mfalme. Mungu amekuweka kutawala na kuongoza katika nyanja za maisha. Sio tu kwamba anataka uwe na ufahamu kwamba wewe ni mfalme, yeye pia anatarajia uzalishe wafalme kama wewe, kama vile Bwana Yesu mfalme mkuu ametufanya kuwa wafalme na makuhani. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji anamalizia kwa kusema, wafalme utawala kwa kutoa amri na matamko. Kubali utambulisho wako kama kizazi cha kifalme. Haleluya. Wow. Kuna sala hapa utanifuatisha. Sema, Baba mpendwa, mimi ni wa ukoo wa wafalme na ninatoa amri na matamko nikisimamisha mapenzi yako, mipango na makusudi yako katika mioyo ya wanadamu na katika mataifa ya ulimwengu. Ninatangaza ya kwamba Ninatawala kama mfalme katika maisha juu ya hali zote kupitia neno na nguvu za Roho Mtakatifu zinazotenda kazi ndani yangu. Katika jina la Yesu, amina. Kwa mafunzo zaidi utasoma Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9, Ufunuo wa Yohana sura ya 5 mstari wa 10. Mpango wa kusoma Biblia kwa mwaka mmoja utasoma Luka sura ya 11 mstari wa 14 hadi wa 36 na Waamuzi sura ya 3 na ya 4. Mpango wa kusoma Biblia kwa miaka miwili utasoma Warumi sura ya 8 mstari wa 12 hadi wa 19 na Zaburi sura ya 110 hadi ya 111. Haleluya, umebarikiwa sana. Kwa msaada zaidi, maulizo au shuhuda, wasiliana nasi kwa simu namba 0766 444 996. Umebarikiwa sana.